Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupiana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole. Juma Lokole ameamua kumjibu Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi asubuhi aliweza kuposti detail ambazo zikaonyesha kwamba lile gari sio la Diamond, lile gari ni la kampuni ya Wasafi ambayo ni Wasafi Limited. Kwa kama ni la Wasafi basi lile gari Diamond hela yake ni ndogo sana, kwa sababu mwenye hisa nyingi kulingana na Mange Kimambi, mwenye hisa nyingi alikuwa ni mke wa Joseph Kusaga, kwamba mke wa Joseph Kusaga ndo alikuwa anamiliki hisa nyingi. Kwa hiyo hata kama nikisema liuzwe lile gari, aliweza kusema kwamba hata kama likitokea Diamond ametangulia mbele za haki, alikisema liuzwe, Mama Dangote hata ambulia chochote. Ilikuwa maneno ya Mange Kimambi kwamba Diamond anaweza kuambulia chochote, mamake anaweza kuambulia chochote kwa sababu lile gari ni la kampuni na yeye hahusiki. Sasa Juma Lokole bana amekuja na details za kutosha kuhusiana na wamiliki halali wa ile Wasafi Limited ambayo ni Wasafi TV, Wasafi FM, vyote vile nani anayemiliki halali, unaona? Kwa sababu hata mwanzo pia tetesi ambazo zilikuwepo ilikuwa ni kwamba kuna mtu ambaye anamiliki asilimia 53, kuna mtu anamiliki asilimia 3, kuna mtu alikuwa anamiliki si asilimia si 40 na ngapi hizo. Umeona, ambaye ni Diamond alikuwa anamiliki asilimia 40 na kitu, kuna mtu alikuwa anamiliki asilimia 50 na kitu ambaye alikuwa ni mke wa Joseph Kusaga, ilivyokuwa inasemekana. Sasa Juma Lokole amekuja kitofauti na kupa detail, ametupa detail za kina kwamba bana wewe Mange Kimambi ulikurupuka na hujui kitu chochote. Amekuja kuonyesha wamiliki halali wa ile Wasafi Limited ambayo ni Wasafi TV na Wasafi Media, Wasafi TV na Wasafi FM, yani tuseme Wasafi Media kiujumla. Ameweza kuposti hiyo post na kusema kwamba akaja kwanza ameposti na kuonyesha kwamba hapo kuna director au directors in the country of origin, ambao yani wale wa madirector ni nani? Kuna jina ambalo la kwanza ni Nasibu Abdul Juma Isaac, ni Mtanzania, alafu wa pili ni Sandra Samir Ramazani. Huyu Sandra na, tunafahamu Sandra ni Mama Dangote. Kwa Mama Dangote pia anahusika, ni mmiliki wa Wasafi TV, Wasafi FM. Kwa wamiliki kulingana na Juma Lokole na ni Diamond Platnumz ambaye ni Nasibu Abdul Juma Isaac na Sandra Samir Ramazani, hao ndo wamiliki wa Wasafi Media yote, yani ni mtu na, yani mama na mtoto. Akaendelea kusema kwamba hivi shareholders majina ni yale yale, ni Nasibu Abdul Juma Isaac na Sandra Samir Ramazani. Hawa ndo shareholders ambao wana hold wenye share kwenye ile Wasafi Media. Kwa Wasafi yote iko chini ya familia ni Diamond pamoja na mama yake. Hilo lilikuwa ni jibu la Juma Lokole kwenda kwa Mange Kimambi kwamba usikurupuke, huna taarifa yoyote, watu wanakutumia taarifa za uongo, ukweli ni huu hapa. Kwa hiyo hata mimi kiukweli hapa nimeshtuka na mimi nilikuwa mgeni. Kwa hiyo itakuwa labda waliamua kuuza hisa walizokuwa nazo waliokuwa wamewekeza kwa mara ya kwanza wakawauzia kina Diamond na mamake, au ilikuwaje? Kikweli hapo nakuwa nashindwa kuelewa ni nini kilisababisha mpaka hisa zote zikawa kwa Diamond pamoja na mamake. Juma Lokole akaongeza ujumbe mrefu sana akasema kwamba hebu njoni na mtumie yule Yondo Sister Mange Kimambi atulize kizibo na muhaho. Wewe Yondo Sister usijifanye wewe ni Google sana kujua kila kitu wakati unapewa matango pori kama wengine wanavyolishwa tango pori. Akasema wajumbe wake mtumieni kwanza hii. Naona kama ndinga imemuuma sana, inamkosesha usingizi, bado ana unyamfuzi eti bado ana unyamfuzi wake, tunaweza kumpoteza. Akasema kwamba ile ndinga ni ya taifa ya mwaka 2021 imesajiliwa kwa jina la Mama Dangote na Nasibu Abdul. Akasema kwamba nikwambie tu ya kwamba Mange Kimambi kuwa kuna kampuni mbili za Wasafi Limited, hiyo share na mke wa Kusaga unayosema mpaka kwenye magari ya taifa, ukome ukome binti mkomavu. Anasema kwamba nikwambie tu kwamba Mange Kimambi kuwa kuna kampuni mbili za Wasafi Limited, hiyo share na mke wa Kusaga unayosema mpaka kwenye magari ya taifa, ukome binti mkomavu wewe. Akasema kwamba soma register za kampuni hizo. Juma Lokole katukana sana eti kengemaji mweusi. Akasema hauna hata bajaji kutwa kuongelea waliokuzidi Kima mmoja wewe, uso kama kinu cha kutwangia mpirupiru. Sema kwamba waambie waliokutumia wakutumia dokumenti zingine za ukweli, usikae kudanganya watu, pimbi moja wewe. Kwendra usome majina ya halali ya wamiliki. Diamond atawapa watu visunzua, si visunzua vya uzeeni. Huyo ndo Diamond mwenyewe. Akasema kwamba njoo na wewe Chaumbea, kuna jina lake, kuna jina la mke wa Kusaga hapo jamani, mbona unakurupuka tu kila siku? Hakuna mke wa Kusaga hapo, ni Sandra pamoja na Diamond Platnumz ndo wamiliki wa Wasafi Limited. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Juma Lokole ameamua bana kuchamba leo. Naona comment zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa kwanza anasema kwamba yani siku Mama Dangote anavuta, Mungu apishilie mbali, hizo shares zitakuwa milasi ya Uncle Shamte. Sure, mimi nakwambia. Akasema kwamba watu na mambo. Akasema Juma Lokole akaja akamjibu akasema kwamba sio mbaya kuliko kuwa zako wewe. Akasema kwamba Mange anawapatia kweli, yani akiwatekenya kidogo tu mnatoa siri zote za familia. Akasema sio shida zetu kwa vichwa maji kama nyie ambao hamuelewi, mnarusha matango pori, tunaamua kuwaelewesha. Huyu anasema kwamba hivi kwani Mama Dangote anaitwa Sandra? Si ni Sanula? Mpaka vyeti vyake vyote Sanula, kuanzia chakula, maana ndivyoona hii Sandra ya wapi? Akasema kwamba kwani kuedit inashindikana Juma Lokole? Nyie mmeedit na msijifanye mnajua sana. Unasema kwamba bora umemchamba dada kutwa kujifanya mjuaji wakati wigi linamshinda kubadilisha. Huyu anasema kwamba tulikubaliana ni Nasibu Nyange. Abdul tena anatoka wapi jamani? Huyu anasema kwamba hujui kuandika eti harari. Anasema kwamba nyie wapuzi sana, mnatumia nguvu nyingi sana kwenye mambo ya kipumbavu. Achaneni na huyo mama, achaneni na huyo mamba, huyo mama wa USA. Huyu anasema kwamba mwana mkomavu. Anasema kwamba Juma anakuita tena Juma, wewe ni moto. Huyu anasema kwamba Yondo sister, mwana mama. Eti Yondo sister mwana mama. Sawa sawa. Anasema kwamba Juma Lokole, ngoja mimi nikasikilize dundo langu la Mon Central na Jux My Life. Huyu anasema kwamba hapo umetoa tu ya huyo mama, maana kisha miliki company da. Anasema kwamba akimtukana Zari mnashangilia, poleni sana. Anasema sawa, majina ya halali tumegundua kumbe Mama Dangote pia ni mmiliki. Huyu anasema kwamba Juma, unakunywa kinywaji gani nikuletee? Huyu anasema kwamba wapi Yondo sister mkanga sumu za watu wenye maendeleo. Huyu anasema kwamba Mange apata muhaho, endelea kuhaha huko uliko. Sandakalawe suni naingia. Da, wewe una maoni gani? Hiyo ilikuwa ni posti ya Juma Lokole akimkosoa Mange Kimambi kuhusiana na wamiliki halali wa ile kampuni ya Wasafi Limited, na imeonekana ni Diamond pamoja na Mama Dangote. Sasa wale ambao walikuwa wanajua kwamba wamiliki wapo wengine na kina mke wa Joseph Kusaga, Juma Lokole amesema hapana, mke wa Kusaga hayupo. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo na sisi tutapita nayo.